Familia ya kifalme sasa imeingia katika kipindi cha maombolezo kwa kumpoteza Malkia Elizabeth wa pili wa nchini Uingereza. Na hii ni historia fupi ili uweze kumfahamu kiundani zaidi malkia huyo wa pili Elizabeth, ambapo kwa majina yake kamili anafahamika kama Elizabeth Alexander Mary. Alizaliwa Aprili 21 mwaka 1926 na ni mtoto wa Mfalme George pamoja na Malkia Elizabeth. Baada ya baba yake kuwa mfalme wa Uingereza, Elizabeth wa pili alianza kujishughulisha na mambo mbalimbali katika nchi ya Uingereza, ambapo katika vita ya pili ya dunia alifanya kazi kama fundi mashine. Elizabeth wa pili alifanikiwa kufunga ndoa na Philip Novemba mwaka 1947 na wakawa pamoja mpaka pale mume wake Philip alipofariki dunia mwaka 2021. Alikuja kuwa malkia wa Uingereza rasmi Februari 1952 baada ya baba yake George kuaga dunia. Mnamo mwaka 2022 alifanikiwa kutunukiwa tuzo ya Platinum Jubilee ya heshima ya kudumu katika kiti cha uongozi na Uingereza kwa muda mrefu wa kuwatumikia watu. Shughuli mbalimbali zimeahirishwa na bendera za muungano zitapeperushwa nusu mlingoti kwenye makazi ya kifalme, majengo ya serikali na katika vikosi vya wanajeshi pamoja na vituo vya Uingereza ng'ambo. Viongozi wa kigeni wametoa heshima kwa malkia huyu akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, ambapo alikumbuka jinsi alivyosimama kwa mshikamano na Marekani katika siku zao za giza baada ya shambulio la kigaidi la 9/11. Kwa upande wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefika katika makazi ya balozi wa Uingereza nchini Tanzania yaliyopo Oysterbay mkoani Dar es Salaam Septemba 9, ambapo amefanikiwa kusaini kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza aliyefariki huko nchini Scotland. Kufuatia kifo hiki cha Malkia Elizabeth wa pili, mtoto wake mkubwa Charles ndiye sasa amechukua nafasi ya kiti, hivyo ataitwa Mfalme Charles wa Uingereza ama King Charles. Mfalme Charles ana miaka 73 na ndiye mtoto mkubwa wa Malkia Elizabeth kati ya watoto wake wanne aliyozaa na hayati mume wake Prince Philip ambaye alifariki mwaka 2021. Hivyo basi, kwa sasa jina hilo la Malkia limeenda kubadilika kama tulivyozoea na sasa ataitwa Mfalme Charles wa Uingereza. Mwenyezi Mungu amlaze panapostahili Malkia Elizabeth wa pili wa nchini Uingereza. Na hii ni Celeb Africa TV. Mimi naitwa Mariam ambaye nimehakikisha nimekufafanulia kiufupi kuhusiana na malkia huyu wa pili wa nchini Uingereza ambapo amefariki dunia Septemba 8 na hatimaye kiti hiko kukaliwa na King Charles ambaye ni mtoto wake wa kwanza kati ya watoto wanne ambao walifanikiwa kuwapata malkia huyo.